But allow us to wish you as a congregation God's own blessings this year. We saw what an awesome gathering you had on the 31st of December as you ushered in 2024. Na tunafurahi sana kwamba umeona ni vizuri ulipopata habari kwamba tuna hamu ya kuwa pamoja na kanisa hili leo, huku tuambia wachaneni nyinyi watu wa siasa. Na ukituangalia, mimi ni Kalonzo, sio mtu wa siasa. Mimi am a follower of Jesus Christ of Nazareth. And I'm not afraid of the gospel. So when I come to worship, I truly do. And your sermon, Pastor, based on some of the fundamentals, kama faith, imani. Imani hiyo ni kitu cha maana sana. And I think the book of Hebrews, chapter 11 and verse 1 defines what faith is. It's a substance of things hoped for and evidence of things not seen. Na tumeona vile umeombea mtoto hapa. Honestly, it has touched us. Kwa hivyo hata kama ile ilikuwa nimebeba ya kutoa kwa the Lord's store, nikapatia hiyo mtoto. Lakini tutaongeza ya Lord's store because mtoto anahitaji. You can imagine vile mama yake anavyoona dunia ilivyo. Kwa hivyo umepatia hope huyo mama, and we are here to celebrate. Therefore, this is my first Sunday in the year 2024. Mnikubali niseme muwe na a blessed year. Wangapi wanaombea kila mwingine awe na blessed year? I said blessed advisedly because nikianza kusema Happy New Year, I think that Pastor Ben is the one qualified to say muwe na Happy New Year because you're making it practical. Practical because of the store. Na Maina amejitia kwa shida hapa. He had to negotiate. Ali negotiate. Akaambiwa Asha, utatoa 10, hapana Asha. Mpaka akatoa yote. Mheshimiwa Mulyungi, even before, even if there's no congregation in Lang'ata, you know, you're on super highway. Kutoka Lang'ata kuja hapa next Sunday. Mimi ni party leader yake. Mnanipa ruhusa ni muhimize next Sunday arudi hapa. Tena yeye ni architect, ni mchoraji wa ajabu, anajulikana Afrika nzima. In fact, he was the vice chair of all the architects in the world and is a member of parliament. Anaweza kuchora the building or consult with your architect so that what you are coming up here will be world class. So count him on. Na kama kuna mahali amekosa kidogo, aje anyenyekee hapa, apokee Yesu kama mwokozi wa roho yake. Vile tumeona hapa uwazi, uwazi, transparency. Yaani watu wengi wamekuja hapa bila kuogopa, wakampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yao. For me, hata kama hakuna kitu kingine kimefanyika hapa leo, hiyo peke yake inafurahisha mbinguni. Kwa hivyo tuwashangilie hao ambao wameamua, because even the angels are celebrating. So huyu kijana mwimbaji Israel Mbonyi is from Rwanda. Actually ni ile kama ile community inaitwa Banyamulenge. Banyamulenge nawaelewa. Nimehusika na kusaidia watu wetu wa DRC, and even now there is that issue ya Eastern Congo. So ingawaje kwa upande wa Kivu kule na kwingine, but he's also from Rwanda. I'm told alisomea India. I want to ask, vile kwaya wameimba hapa, Pastor, I want to work with you.
Andikia Israel Mbonyi barua na mimi nitakosign akuje hapa. It will be wonderful because wherever I've gone, the other day in December I went to a constituency in Luo Nyanza called Gem, and I tried to sing. Na kwaya munisaidie, tuimbe tu. I want everybody to relax. And I want the Ruto and Gachagua to come here. Waandikie wakuje hapa. Watabarikiwa sana. Kwa sababu tuna siri. Yaani kila mtu awe na uhuru wa kuabudu. That is what our Constitution 2010 says. Freedom of worship. Nina siri. Ehe. Na una ujasiri. You preached about ujasiri vile vile. Ujasiri. Nina siri naye Yesu yanifanya niwe
Jasiri
kwa amani.
kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana amen.
Nina siri naye.
Nina siri naye Yesu yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana amen. Yaniburudisha
I love the following words. I love the following lyrics. Waambieni wanaolia, wakiteswa na malimwengu, waone rehema yake na rehema ya Bwana Yesu. Watafunguliwa, watawekwa huru, hata wakiongezewa ushuru watafunguliwa. Si namna hiyo? Waambieni wanaolia
Wakiteswa na malimwengu, waonje neema yake na rehema zake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba hosana amen. Nina siri naye, Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Oh, kwa amani Amani nayo dhiki yanifanya, yanifanya niwe jasiri. Oh, yaniburudisha nikiruka, nikirukaruka nikiimba hosana.
Asanteni, asanteni. Nyinyi mmeona vile Senator Kavindu ameongea pure Kikuyu. Hapa kuna Wakamba, kuna Wakikuyu, tumeona kuna Waluhya, kuna Wajaluo. It's like another congregation, Christ for all nations. Mheshimiwa Mulyungi, they are big congregations. It was prophesied that this nation was going to form the springboard for revival for the whole of the African continent. Lakini naona kidogo tumewachia watu wa Nigeria. Nao mwaka wa mavuno huu uwe pia ni mwaka wa revival. For so that Kenyans will love each other. Kenyans will look at each other and not call each other a Kalenjin, a Kikuyu, a Mjaluo, a Mkamba. Pastor, hiyo kamba kwanza haitakatika. Ulisema kamba itakatika, haitakatika because it's in a name. But we are all Kenyans. Ndio nakubaliana na wenzangu, stop private profiling Kenyan youth. Stop kabisa. Na wale ambao walikuja hapa, one time we came tukaangalia madhara iliyokuwa imefanyika hapa Northlands, shamba ya Kenyatta family. Pastor Mheshimiwa Gitau, you are there with us. We ni UDA.
Lakini mambo yakiendelea namna hiyo, we have freedom to do anything, to change party alliances. We are not talking about that here. In fact, I think personally, it is retrogressive even to change your party alliances. But love each other. What I liked here, I was holding Mawathe kwa mkono and you told us tuombeane. I prayed for him, kama ako na hii ugonjwa kwa mwili wake imepotea leo. Mawathe utanichinjia bwana. Nimekuombea. Sijui ulikuwa unaniombea nini. I was hoping one day you turn round na yeye aniombee. Lakini hapa kuna wakili kijana Ndegwa, fearless, a champion for justice. Allow me to say this. Now relax. You know I worked for Mzee Kibaki 5 good years. That time, we put up this Thika superhighway. Na nikaenda asubuhi kwa ofisi ya Mzee Kibaki tukiwa na Ambassador Muthaura. Tukaona hii kitu Thika superhighway ni kitu ya maana sana. Wacha tuipatie jina Mwai Kibaki Superhighway. Tukaenda kwa Mzee Kibaki Harambee House, tukakunywa chai, ambaye Mheshimiwa Rais, tumekuja, tunataka utupe idhini ili hii barabara ambayo umetumia together with African Development Bank, washiriki wetu kwa mambo haya, tuite Mwai Kibaki Superhighway. Akaniangalia hivi, Kalonzo, Bwana Vice President, huko hii barabara inaelekea hakuna jina. Mambo iliishia hapo. That's why I'm so proud of this infrastructure. We should never be afraid of building infrastructure. The expressway, ingawaje sasa wameongeza ushuru zaidi, yeah, was a landmark achievement by President Uhuru Kenyatta. Na yale mengine. In fact, the roads amejenga hapa, he was even trying to do dual carriage all the way to Nyeri. Ukambani kule, nothing doing. Yaani kuna shida ya maji, hata barabara ni problem. Lakini hapa watu wakakuja wakaingia kwa shamba, walikuwa wakisema maguta maguta. Maguta maguta. Njenga, na maguta maguta. Hii ni kitu kinono hapa. Kitu tamtamu. That is not the way to go, my fellow citizens. Kwa hivyo tukifanya hayo, a country under God, number one, under our constitution. Therefore, you should never be afraid, Bishop, Reverend, I say Bishop, already that you are. Maina Njenga tried to say, to prophesy on your life, utakuwa mheshimiwa zama asha. Si mlimekataa hiyo? But you never know. When we come and we talk the way we are, tuelewe so that you can really pray properly for us. Usituambie microphone huko nje, tukakasirikie kule, alafu vile you told Maina akakasirike, hakukasirika. And we are saying that there is nothing called Mungiki in Kenya. I'm a stickler for the rule of law. Vile vile ni vijana wa Kenya. Na vijana wa Kenya wako na haki zao za kikatiba. Vile vile the rule of law. Either we have the rule of the jungle, where the survival of the fittest, or we are under one constitution, which is under God, recognition of God kwanza, na freedom ya kuhubiri number 2. Niliona mwingine juzi akisema ati yale matoleo kidogo ya kusaidia vijana hapa, pasta hiyo itolewe ushuru. Watu wamepata na kasumba ya ushuru. How will the pastor survive? Now, there's been a conversation in the recent past on the independence of the judiciary. There are three arms of government. The legislature, ambao ni wabunge hawa, wengine mmewaona hapa, executive ambayo inaongozwa na Ruto, na judiciary inaongozwa na Justice Martha Koome. Though those are arms of government. Huwezi kuwa na serikali kamilifu kama moja yeye imezorota. Kumbukeni, yes, wakati wa Kibaki, I remember Minister for Justice Kiraitu Murungi that time, and another judge, in fact, Justice, I forget his name now, my friend, senior brother, who was appointed the Ringera. Justice Ringera did the radical surgery And those who are found capable, culpable were taken home. Wengine wakajiuzulu kivyao. Lakini tusitishe the whole judiciary kwamba utatumia upanga, huu upanga sio wa kukata sukuma wiki. You cannot talk like that as a head of state. It's demeaning even that office. Kwa hivyo kama vile seneta amesema, tuheshimiane and we will make progress as a nation where we respect the rule of law, independence of the judiciary. Mimi na Raila tulishindwa kupata haki yetu in 2013. Tuliamini tulikuwa tumeangusha Uhuru na Ruto. Tuliamini hiyo. Tukaenda kwa mahakama. Mahakama ikatoa uamuzi. Hatukukubaliana nayo, lakini tuliheshimu. In 2017 tukarudi tena. Tukashinda tena, hatukushinda. Yaani Kalonzo na Raila tabia yetu kushinda na hatushindi. Yeah, this is what is India na this is a problem in the country. Shida yetu ni hiyo. Kama mtu anashinda, kubali ashinde. Sasa Raila kaniambia wacha tubadilishe program. Wacha tuchukue mama Karua. Weka kando kidogo, wacha mama aingie. Wakashinda tena hawakushinda. This is a problem. And therefore going forward, na ndio tukaanzisha mazungumzo ya National Dialogue Committee. Mheshimiwa Wandayi was a member of that committee. Mheshimiwa ni Kimani Ichung'wah, and I told Kimani, my younger friend, brother, Kimani, hii tabia ya kuongea vita, wachana naye. Ukiongea onekana wewe mtu wa vita kila wakati, utakosa heshima. Because walikuwa wanaongea mambo ya maguta maguta. Akanisikiliza, tukafanya mazungumzo. Ripoti sasa iko kwa bunge. And I hope this month both Speaker Wetangula na Speaker Kingi will convene a special sitting of the National Assembly. Na watu waregeze roho so that we can see what it is we can do. Lakini ikiwa ni mambo ya kutupeana maneno, kutoheshimu wengine, Uhuru Kenyatta ameenda hata akapumzika, bado kila kuchao ni Uhuru Kenyatta, state capture. I don't know what state capture. The people borrowed language kutoka South Africa. Wanasema state capture. Uhuru Kenyatta was transparent. How many heads of state would have handed ambaye umekuwa deputy wako na hamuelewani na kwa heshima zote unampatia instruments of power? That in itself makes Uhuru above all that nonsense ya kusema state capture na this and the rest of it. Kwa hivyo mwaka huu 2024 ni mwaka wa ajabu. Sio tu kuombeana, we must also take action. Pastor, allow me to say, I was looking today at the book of Nehemiah. Nehemiah is an amazing book. Follows after the book of Ezra. You know, after 444 BC, I'm also a bit of an historian. Nilisoma history and literature in high school before reading law. 445 BC, before Christ, Gaucho, wewe ulikuwa wapi? Nothing. We have heard the message. There's nothing. Allow me to complete. What happened? Wana wa Israeli were going back in three batches. I'm not preaching. Timu ya kwanza iliongozwa wakati wa King Cyrus, because yeye was a Persian king, actually a pagan king, but he allowed the children of Israel to go back to rebuild the temple, which Nebuchadnezzar alikuwa ameharibu. And the first lot was actually led by Ezra. Na nyingine, I think, allow me, Zerubbabel aliongoza the first team. Second team ikaongozwa na Ezra, na ya tatu, and by